Ufunuo.
Mbona unalia sana?
Mungu alikunichukua hapa kuniombea. Alikuchukua baba yangu.
Huyu nini? Ni HIV. Eh? Majibu ni negative. Jesus.
Saa ya Ufunuo.
Simama mama wa katikati, huyu mama. Yes. Jina lako nani?
Jessica.
Unaitwa Jessica. Okay, wakati na ubiri hapa Mungu amefungua macho yangu. Ameyafungua macho yangu. Nimesafiri mpaka mkoa mmoja unaitwa mkoa wa Arusha. Then nikamkuta mtu mmoja anafanya kazi ya cherehani. Anashona magauni ya maharusi. Shona magauni ya maharusi. Nikamwambia Mungu, kwa nini umenipeleka mpaka hapa? Mungu akaniambia, angalia kinachofanywa ndani kwenye yale magauni. Yaani lile gauni la harusi kwenye ufito, kwenye kiuno. Nikaona ameshashona magauni mengi sana kwa sababu ameanza hii kazi mwaka 2002. Nikaona anatumia maini. Unajua maini? Ini la kwako na figo. Anatumia ili wale watakaokuwa wanafunga harusi watakuwa wanazaa watoto walemavu kwa ajili ya kumlipa huyu mama aliyempatia hii dawa ya biashara ya mashela ya harusi. Kwa saizi watoto waliozaliwa kwenye kupitia ya mashela na ni walemavu wa akili, wengine hawana macho, wengine hawana hiki, idadi yake inafika karibia hata 300. Lakini wanatumia maini ya kwako na maini ya watu wengine. Saizi ukienda hospitalini kupima muda huu, tukikubeba tukakupeleka hospitalini, watakueleza kwamba tumboni mwako kuna shida ya maji. Nani umekuja naye hapa?
Niliambiwa hivyo.
Hebu nisikie kutoka kwako. Come forward.
Ndio, ameshaenda hospitali akaambiwa ana tatizo laini.
Wamemwambia?
Ana tatizo laini.
Wamemwambia ana tatizo laini.
Ndio, mimi nilikuona kwenye Shilo TV Geita. Baada ya kukuona nikaenda kumchukua, ni mamangu mdogo. Nikamwambia twende Tanga, kuna mtumishi wa Mungu. Mara ya kwanza nimekaa kama wiki 3 hivi tena nikarudi nikamwambia, mume wangu akawa amenipa nauli, nikaenda nikamwambia tena mama, nikamshauri babu akampa hela shilingi 200,000, tukaanza safari kuja Tanga.
Kwa hiyo mlimpeleka hospitali wakasema
ana ugonjwa wa ini.
Ana ugonjwa wa ini.
Ndio, ini lina majeraha.
Ini lina majeraha.
Ndio.
Kwa maji yanajaa tumboni.
Ndio.
Sasa unaona huyu kwa nini wamempima alafu wanamuonyesha ana ini? Maana ni kuendelea kula fedha za huyu. Kwa sababu ona Mungu alikonipeleka. Mimi nazungumzia habari ya mashela ya harusi. Wanaonunua mashela wananunua mashela, wanasherehekea harusi, kumbe mtu lile shela ni kwa ajili ya kuharibu uzazi. Shela linavaliwa masaa mangapi? Linavaliwa karibia masaa 8. Kwa sababu anavalishwa saa 2 bibi harusi. Si ndio? Anakaa nalo saluni, anajipodoa, anajifanyeje, anane mbwembwe, akapiga nalo picha, afanye mambwembwe yote. Hatujui kama ataenda nalo ukumbini, hatujui. Akienda nalo ukumbini maana yake ni karibia siku nzima analo. Wakati anasherehekea harusi, na uzuri wa harusi, tumbo wanaweka package ya kuharibu watoto. Niliwahi kusema nikasema tutakaa wapi salama? Yaani ni wapi tutakapoenda tutaishi salama? Ni kanisani tu kwa Mungu. Ndio sehemu salama.
Sasa umeona hii? Nikifanya maombi saa hizi kwa huyu, nikifanya maombi saa hizi kwa huyu, utasikia kuna duka limeungua Arusha. Yaani nikifanya maombi saa hizi kesho, utasikia kuna duka limeungua Arusha. Na ndio wenye watoto utaona sasa mtoto wake alikuwa taila, ameacha utaila. Alizaliwa hana macho, macho yameanza kututumuka, yanajitokeza tu yenyewe. Kwa miaka mingapi umekuwa hivi?
Miaka 2.
Miaka miwili. Okay, now ni watu wangapi wapo kama huyu ambao wamekufa wengine kwa ajili ya biashara za watu? Unapona saizi. Unapona muda huu unavyozungumza na wewe. Narudia tena, wachawi wanisikie vizuri na waganga wanisikie vizuri na Lucifer mwenyewe nisikie vizuri. Tutakachowafanya wiki hii hawatakuja kukisahau maisha yao yote. Hawatakuja. Kwa nini mmenyonyoa huyu mama? Mpate mic huyu mama. Kuna nimemnyonyoa yule pale kwa sababu ya harusi. Nimeona mama nyumbani kwako kuna mtoto anaolewa. Eh?
Nisaidie nabii.
Eh?
Yupo mbali leo mwezi wa pili.
Yes, ndio nakueleza, naona nyumbani kwako kuna binti yako anaolewa, ambaye shela lile lile ndio shela hilo limekuja kumfunga na mwanao. Nimeona hana muda mrefu kwenye hiyo ndoa. Sasa
Ndio nabii, nisaidie, nimekuja na picha. Hata jana alikuwa anasumbua, niko safarini nikazima simu.
kwa sababu unaona mimba imeingia mapacha wawili, ila watatoka hawana macho.
Ndio ana mimba nabii.
Yes. Watatoka hawana macho, hawana miguu. Yaani hapa kwenye kiuno ndo itakuwa ndo size ya mwisho. Alafu kwenye hiki kiuno kuna kamguu kafupi kapo hivi na huko na mguu kafupi kapo hivi. Macho siyaoni. Nini ni hili shela? Kwa sababu hii naona ni Jumamosi. Ni Jumamosi. Then sasa angalia cha ajabu. Unasikia mama?
Ndio nabii.
Ambacho ni cha ajabu kuliko vyote. Mtu ambaye wamekodi, aliye direct mpaka ili kodi ili kila kitu kikafanyika na kujua kwamba huyu ataolewa, so on so forth. Huyu mtu ni mtu aliyekufa. Amekufa anarudi, yani anarudi. Na kwenye kikao cha kamati alikuwepo na alitoa na fedha, lakini amekufa. Unajua nipo kwenye mchongoko, naona ziwa Victoria kwenye kona pameandikwa Musoma.
Ndio nabii, ni Msoma.
Unatokea wapi?
Msoma.
Sasa nipo kwenye hii kona. Sasa namuona huyu mtu anakufa, anakuja kwenye kikao. Anakufa, anakuja kwenye kikao. Na sio kikao kimoja, hadi kwenye vikao hadi vya chama, kama ni CCM, kama ni Chadema. Huyu anajichanganya tu, vuruga vuruga. Nini walimuua? Walimuua, anakuja kudai kisasi. Anakuja kulipa kisasi. Kila anayemuona yeye analipa kisasi. Walimuua. Na walimuua akitokea kanisani. Sika naongea na watu. Yaani watu wamemuona chinja.
Nipo kwenye hili tumbo. Mpigie simu mwanao. Oh. Ah. We. Mama. Naona vifuti, unajua vifuti? Vifuti maana yake mtu anampiga. Au hujacheza mpira mpira. Yaani shetani kaivamia nyumba yako. Mlioko nje nakuja. Msije mkasema na kakanda nakuja kunaona watu wote. Mpaka yule pale aliyekaa mwisho peke yake. Amevaa shati jeupe. Piga simu kwa mwanao. Mwambie aweke mkono kwenye tumbo lake. Tugeuze, lazima tuhakikishe anazaa. Hapatikani. Jaribisha Airtel. Watu wamekuja na upako. Yaani watu wote hapa Mungu aanze kwenu. Acha nijianzie huko. Mama wa katikati. Acha niendelee ili niokoe muda. Yeah, naona nimeangalia naona damu inavujisha sukari. Sukari. Shagala bagala.
Ndio.
Umesikia ninavyosema shagala bagala? Yaani kila ugonjwa unaweza tukaupima kwenye mwili wako tutaukuta.
Ndio. Ndio mtumishi.
Tukitaka tuone sukari tutaikuta, tukitaka tuone HIV tutaikuta, tukitaka tuone sijui kitu gani tutakikuta. Mama, la pili, nataka nimalize niime kwa ile mama pale. Huyu hapa. Mama? Mama. Subiri kwanza. Nimalize afu tapiga. Endelea tu, iache, iweke loud. Akipokea atakuita. Weka tu loud. Kachanganyikiwa. Hayo majibu hayaui. Mungu anaposema na wewe anatengeneza. Maandiko yanasema niliyowafunulia ya kwenu, ambao sijawafunulia ya kwangu. Kama Mungu ameshalifunua, maana jibu lake tunalo tayari. Mama,
Be,
msamee mume wako.
Nimsamehe nabii.
Msamee mume wako kwa sababu unaamini mume wako kakuletea ugonjwa. Ndicho unachokiamini wewe.
Amin.
Lakini mume wako though ana hayo mambo na wewe unajua siye aliyeleta ugonjwa huu nyumbani. Acha nikusogelee. Nasema unaamini mume wako ndiye kaleta ugonjwa huu nyumbani.
Ninaamini.
Unaamini kwamba mume wako ndo kaleta ugonjwa huu nyumbani. Sio kweli. Msamee mume wako.
Nimemsamehe.
Mume wako hajaleta HIV nyumbani. Hajaleta hiyo ugonjwa. Ugonjwa ulikoanzia ni mbali sana. Mbali sana. Mbali sana. Mume wako sio chanzo cha kuleta HIV nyumbani. Though ndani mwako umeumia na unaweza kusema nimemsamehe, lakini si kweli.
Saidie nabii.
Kwa sababu bado ukikumbuka unaumia, unahisi kwamba HIV ulionayo size ni mume wako ameileta. Mume wako ni innocent kwenye hili jambo. Mume wako wakati amekaa dukani, naona duka saizi, yani Mungu amenipeleka sehemu anauza masimu simu, sijui
Tuna duka nabii, nisaidie.
naona kama sijui ni masimu, maredio, sijui
Tunauza simu na maredio.
na masimu na maredio. Can I prophesy?
Prophesy, Major. Pipa.
Kwa sababu nipo kama stand, magari yanaingia stand. Ni kama vile stand barabara hivi.
Ni karibu na stand nabii.
Ni karibia na stand. Sasa kabla hajawa na hilo duka, kuna mtu mmoja alikuwa anamtaka, ni kasichana kadogo kadogo, kajinga kajinga. Kalikuwa kanamtaka mume wako. So mume wako alikuwa anakataka kenyewe. Mume wako alikuwa anamtaka. Kakaenda kwa mganga wa kienyeji, Bariadi huko ndani. Kakutana yule mganga anatokea Kenya. Akaambia nenda kwenye hii nyumba utamkuta mke wake. Ukiweza kumpatia mke wake hii dawa utawaachanisha. Then nakuona umekaa kama vile unafagia. Kama vile unafagia. Then huyu mwanao aliolewa mwezi wa pili yupo pale mdogo kidogo. Then na yule na yule na yule na yule. Then wakaja wakasema okay, weka. Weka. Weka hii dawa. Then akaja akaweka hii dawa. Ili umuone mume wako hafai, takataka, sijui ikoje. Kaweka, ukaja mbaya zaidi ukafagia kote. Ulipofika pale ukakusanyia matakataka pale. Ukashika. Ndio siku ambayo mapepo yaliingia kwenye hiyo nyumba. Imeingia hayo mapepo kwenye hiyo nyumba. Saizi wewe na mume wako mnadili kama vile sijui kitu gani, kama vile unaishi HIV. No, haya ni mapepo. Kwa sababu yaka kadada kanamtaka mume wako. Na hii ni kwa nini? Kwa sababu wanawake wengi wa Kikristo walio na mume ni wapumbavu. Ni wajinga. Yaani hakuna wanawake wapumbavu na wajinga kama wanawake wa Kikristo. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke wa Kiislamu akimpata mume wake hawezi kumfanyia masiala kwa sababu anajua bi mdogo ataingia. Lakini hawa wanawake wa Kikristo hao na hivyo wamemgonga na pete. Kilichonganisha na Mungu, mwanadamu akitenganishi. Kwa anakuwa na kiburi. Anajisahau, anafikiri pengine mume wake ni malaika. Sio malaika. Kasome maandiko. Maandiko yanasema nimeumba jambo jipya chini ya jua. Manake alikuwepo. Mwanamke atamlinda mwanaume. Sasa nisikilize. Mume wako akiwa nyumbani kwako, yani amerudi kwenye geti la nyumbani kwako wewe, kibibilia ndo mume wako. Akitoka kwenye lile geti, sio mume wako, ni mwanaume. Sasa wewe jianike ndani kama vile bata mzinga aliyonyonyolewa manyoya nyumbani kwako. Unasema na mimi mume yangu ana pete. Oh, okay. Nimeumba jambo jipya. Mume wako akitoka nje, akitoka kwenye lile geti, sio mume wako tena. Kila mwanamke anatamani awe naye. Hujaenda huko kwenye ile nyumba ya mume wako kujikalisha ndani kama vile kinyago cha jini kalishika. Unabadilisha staili za wanja, mara leo limeenda kama bundi, kesho imekuja kama popo, ndio unajibadilisha. Sio hivyo. Mungu amekupeleka pale ili uweze kumlinda anakoenda mume wako. Akiwa huko nje kuna kina Esther. Hapo unaitafuta ni wewe. Utakuwa unajisemesha, unajifanya fyonza, huliziki, hata kichelewa kurudi utakuwa ni kweli, na ni kweli kuna fumanizi naziona ro ro ro. Oh. Nimeziona. Lakini hizo sizo zilizofanya hivyo vitu. Mungu anakutaka wewe kwa ajili ya kuingia kwenye agano la utumishi. Na utakachokifanya leo, Mungu ndio ataanza kukuamini. Usipokifanya leo, Mungu hakuamini. So just forgive your husband. Sio source wa ugonjwa. Na namuona Mungu anasubiria. Na ukisamee leo, usiseme tena, usizungumze tena.
Amina.
So Mungu anaanza kufanya kazi kwa ajili yako.
Amina.
Mama, weka mkono kwenye maini, nitoa hayo maini, upone sasa hivi. Weka mkono kwenye tumbo lako. Upone sasa hivi. Sasa hivi. So habari ya kesho. Samehe.
Eh? Umesamehe? Kabisa kabisa?
Nimesamehe kabisa.
Au kidogo kidogo?
Kabisa mwisho.
Kabisa ya mwisho. Wewe mwenye maini mwisho. Nani ndugu yake mtengeneze, kwa sababu hayo maini anayazaa. Yaani hayo maji atayazaa. Kwa hiyo mweke vizuri.
Shiloh International Ministries Tanzania chini ya mhubiri wa kimataifa Nabii Frank Julius Kilawah inakuletea mkutano mkubwa wa kinabii katika mkoa wa Mwanza. Mkutano utafanyika katika viwanja vya Furahisha Mwanza mjini. Ni kuanzia tarehe 28 mwezi wa 7 hadi tarehe 30 mwezi wa 7 2016. Walete wagonjwa mbalimbali kama vile ukimwi,
HIV negative. HIV negative. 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 Only HIV negative. Negative. My daughter, now you are free, si ndio?
Yes.
kisukari, kansa na mengine mengi. Mungu atawaponya. Waimbaji mbalimbali watakuwepo: Shiloh Miracle Band, Martha Mwaipaja. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba ya simu ifuatayo 0718848419. Usipange kukosa.
Ninataka tufanye maombi ya toba. Tumwambie Mungu tumeogopa vitu vingi, tumekudhalilisha, na kwa sababu hiyo umeshindwa kutuamini. Na baada ya hii toba tutamsihi Mungu sasa aanze nawe kwa upya. Naona mama pale, naona Mungu ameshasafisha damu yako kabisa. Hakuna HIV. You? Yes. Na mimi namwamini Mungu ya kwamba Mungu anaenda kutenda jambo jipya kwako. Na naamini hata wewe unaamini hivyo, si ndio? Au wewe unaaminije? Eh? Unaamini kuna jambo jipya linakwenda kutokea, si ndio? Yes, na mimi naamini Mungu kuna jambo jipya linaenda kutokea kwako, linakwenda kuanza kwako. Sawa sawa, kiwango kidogo cha imani ulionayo ni kwako, lakini Mungu anaangalia kiwango hicho hicho kidogo. Maana amesema ukiwa na imani hata kama ni punje ya haradali, unaweza ukauambia mlima ng'oka, nao ukang'oka ukaenda kujitosa baharini. Na tutafanya maombi kwa chochote ambacho unahisi wewe uliogopa, hofu yako iko wapi? Unaogopa watu? Unaogopa nini? Kwa sababu mimi na Mungu tumekubaliana ya kwamba kitendo cha wewe kukanyaga hapa ni kuhakikisha kambi ya adui yako haipati nafasi ya kupumua tena siku nyingine. Na wale ambao wanatuangalia kupitia Shiloh Television au Talk Gospel TV au Channel 10, wherever you are, unganika na sisi mahali hapa. Unganika na sisi mahali hapa leo kwa ajili ya kuhakikisha tunabadilisha system na mfumo wa maisha ya kwako. Distance is not a barrier. Faith is our connection. Nataka nikupe nafasi ya dakika 5. Ongea na Mungu. Zungumza naye. Zungumza naye. Zungumza naye. Na kule juu zungumza na Mungu vizuri. Hata kama umekuja na picha, omba nazo hizo picha. Mungu unayeishi, tunaliadhimisha jina lako na tunaliogopa, tunatetemeka katika uso wako. Asante kwa ajili ya wakati huu, mtumishi wako pamoja na watoto ambao umewaleta pande zote ndani na nje ya nchi. Tunaomba Mungu utusamee, utusafishe kabisa.
Hatukujua, hatukufahamu ya kwamba kiwango cha uoga wetu ni nguvu ambayo shetani alikuwa anaitumia kuharibu, kubomoa, kufuta yale mambo ambayo Mungu yalikuwa ni ya kwetu sisi. Wakati mwingine Mungu nasema na sisi mambo makubwa na makubwa na makubwa, tunashindwa wewe Mungu uonekane na ujidhihirishe kwa sababu ya uoga wa kibinadamu. Wakati mwingine Mungu umesema na sisi mambo yanayotisha kwa ajili ya fedha, kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya ndoa, kwa ajili ya kila kitu. Uoga wa kibinadamu umefanya kambi ya shetani wanashinda kila siku. Uoga wa kibinadamu unafanya adui zetu wanainuka, wanastawi mbele yetu. Na mimi leo Mungu wa Ibrahimu nimekuja kwako kwa moto ulao. Umenipa kinywa leo cha kuandika, cha kuondoa hiyo roho ya hofu, roho ya uoga. Kwa kuwa uoga ni dhambi, basi ndani yake ina roho. Bwana Yesu, katika jina lako takatifu, kusanyiko hili ni la kwako, watu hawa ni wa kwako. Wengine Mungu wanaamini wanapona HIV, lakini roho ya uoga ni kubwa kuliko hata imani walio nayo. Uoga unameza imani walio nayo na muujiza unashindwa kutokea. Ninatangaza sasa, kwa kuwa damu ya Yesu imetusafisha, kwa kuwa hukutupa roho ya uoga isipokuwa roho ya ujasiri. Kwa hiyo ujasiri ni roho na uoga ni roho. Wewe roho ya uoga unayetafuna imani ya huyo mama, unayetafuna imani ya huyo dada, unayetafuna asizae, umempatia uoga asipone virusi, umempatia uoga asipone kansa, umempatia uoga asifunguliwe, umempatia uoga, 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 umetapakaa kwenye akili, umetapakaa kwenye moyo. Akilala uoga unamuongoza, akitembea uoga unamuongoza. Wewe roho, kwa jina la Yesu, haijalishi hiyo roho imeachiliwa kutoka wapi, imetoka kuzimu, imetoka kwa wachawi, imetoka kwenye maneno ya wanadamu, tunaifuta sasa katika jina la Yesu. Toweka kwa damu ya Yesu Kristo, toka kwenye moyo wake, toweka kwenye akili zake, hama, toka kwa jina la Yesu Kristo, toweka na kufuta sasa kwa jina la Yesu. Uoga unaotafuna majibu yake, uoga unaotafuna majibu yake, uoga unaotafuna majibu yake, uoga unaotafuna majibu yake, sasa kwa jina la Yesu aliye hai, toweka kwa jina la Yesu. Achia imani yake, achia imani yake, achia imani yake kwa damu ya Yesu Kristo. Toweka kwa damu ya Yesu Kristo. Hama, toweka kwa jina la Yesu Kristo. Wale ambao wanatazama kupitia Shilo TV kokote kule uliko Channel 10, unganike na maombi haya kuiondoa roho ya uoga kwenye imani yako. Lazima ubaki na roho ya ujasiri. Maandiko yanasema na huu ndio ujasiri tulionao. Rima shakarabakori abasiki riboko basaka manda rabakusha. Toka kwa jina la Yesu aliye hai. Hama, toka kwa jina la Yesu Kristo. Hama kwa damu ya Yesu Kristo. Achia imani yake, achia imani yake, achia imani yake, achia imani yake, achia moyo wake, achia fahamu zake, achia akili zake, achia nafsi yake, achia utashi wake, achia maamuzi yake, achia kwa damu ya Yesu Kristo. Toka kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Roho ya uoga, roho ya uoga, roho ya uoga, uoga wa kuogopa ya kwamba wewe utafilisika, ya kwamba wewe hautapandishwa cheo, uoga wowote uliopandikizwa ndani mwako, uoga hata wa kuogopa mitihani shuleni, in the name of Jesus, In the name of mighty Jesus. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ribako ribashata manda rabasiki. Rikos kamanda rabakuri ya basaka. Roho ya uoga. Roho ya uoga. Roho ya uoga. Roho ya uoga iliyojificha ndani mwako, Mungu aifungue sasa. Mungu aifungue sasa. Tell the name of Jesus. Roho ya uoga, in the name of Jesus. Tell the name of Jesus. The mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu, the name of Jesus. The mighty name of Jesus. Roho ya uoga ambayo shetani anaitumia kuharibu maisha ya kwako. In the name of Jesus. The name of Jesus. Come out. Mume wako yuko wapi? Mume wako yuko wapi? Mama yako yuko wapi?
Yupo Kigoma.
Baba yako yuko wapi?
Kigoma.
Huo kwako ulivyo baba. Sema Bwana Yesu, asante kwa upendo. Kwa jina la Yesu Kristo, ninaondoa roho ya uoga ndani mwangu. Ninaifuta kuanzia leo. Uoga wowote unaomaliza imani nilionayo, kuanzia sasa, kwa jina la Yesu ninafuta, ninaondoa maneno yote yanayonipatia uoga. Ninaondoa maneno yote yanayonipa uoga. Ninaondoa matendo yote yanayonipatia uoga. Ninaondoa vitisho vyote. Ninaomba unisamee Bwana Yesu. Nipatie roho nyingine mpya. Nipatie roho ya ujasiri. Katika jina la Yesu. Amen. Amen. Amen.
Shiloh International Ministries Tanzania chini ya mhubiri wa kimataifa Nabii Frank Julius Kilawah inakuletea mkutano mkubwa wa kinabii katika mkoa wa Mwanza. Mkutano utafanyika katika viwanja vya Furahisha Mwanza mjini. Ni kuanzia tarehe 28 mwezi wa 7 hadi tarehe 30 mwezi wa 7 2016. Walete wagonjwa mbalimbali kama vile ukimwi,
HIV negative. HIV negative. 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 Only HIV negative. Negative. My daughter, now you are free, si ndio?
kisukari, kansa na mengine mengi. Mungu atawaponya. Waimbaji mbalimbali watakuwepo. Shiloh Miracle Band, Martha Mwaipaja. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba ya simu ifuatayo 0718848419. Usipange kukosa.
Yuko hapa Uingereza? England. From UK. Unatoka UK? Unatokea wapi UK sehemu gani? Maana mimi mwenyeji.
Mimi natokea London, Brixton.
Unatokea London, Bristol.
Yeah.
Eh?
No, Bristol, Brixton.
Bristol.
Yeah. Near to Peckham.
Nani?
Near to Peckham, where the black people there.
Oh.
Yeah.
Okay. Umekuja na mtoto wako? Yuko? Ana miaka mingapi?
Ana miaka 7.
Ana miaka 7. Wewe ni Mkongo?
Yes.
Lakini unaishi Uingereza.
Yeah.
Ah. Fatuma ni nani?
Fatuma ni mbaya wangu ambaye tumegombana katika serikali ya Uingereza, tumefika mpaka mahakamani.
Na tumefika mpaka koti ya ulimwengu ambayo ni koti moja kubwa kwa ajili ya wivu tu, kunionea wivu mimi. Na
Mnagombania nini?
sielewi kwa sababu wanamuuliza kitu gani unachogombana na huyu mwanamke. Anasema ninavyosikia mimi, anasema anapata wapi magari ya ufahari, kwa nini anaendesha magari, yeye ni nani? Tunamuona tu ni mtu kama hana biashara. Lakini mimi nilikuwa sijawaambia kama niko na biashara Uingereza, ni business woman, hawakuwa wanajua. Wakiniuliza wenyewe mimi nawaambia mimi niko asylum seeker. Hawakuwa wanajua mimi na uraia Uingereza miaka 25. Hakuwa anajua yeye. Lakini alikuwa ni rafiki yangu, akiwa akiniuliza maswali ananiambia unafanya nini? Mimi namwambia mimi ni mtu tu ambaye naomba hapa Uingereza. Ananiambia mbona wewe maisha yako na kuona yako mazuri. Alikuwa rafiki yangu. Alafu mimi nikajipretend niko maskini sana. Sikuwa najua kama watu wengi watanichukia. Akaanza kutafuta majambazi kuharibu zile gari. Gari ya kwanza akatafuta watu akaichoma. Gari ya pili nikanunua na yeye akanunua. Sikuwa najua Uingereza kama utachange gari, kumbe umeinunua mpya. Nilipoichange akajua, akatafuta majambazi tena. Akaweka, unajua kuna ile bullying, wanaweka mayai, wanaikoroga gari, alafu huwezi kununua na gari mpya kama umenunua Nissan, gari ambazo ziko nzuri. Anachafu. Ukienda kwa company hawanunui. Sasa nikaanza kufanya biashara, akanantilia dawa, niko na mapicha hapa mengi. Polisi sijui alikuwa amewaambia nini, polisi kaingilia ndani ya Uingereza. Wakaniwekea kamera kwa nyumba yangu. Niko nayo mabarua hapa. Polisi wakawa wananiita, nikawauliza kwa nini mnaniwekea nyumba kamera? Kama naingia nyumbani nasikia kitu kinalia, lakini mimi nikawaambia it's free for me to be safe. Wakacheka, mwaka ukaisha, bado tuko tunaenda nje, vita vikali sana, maadui. Sasa nyumba ile nakaa sasa, maadui wanakuwa wengi. Maadui huyo ni Mnigeria, alafu anatupa dawa 24 hours. Kamera sasa wazungu wakataka kuiweka pale kwa mlango wangu, ingine iko ndani, ingine iko pale kwa mlango. Madawa iko, niko na kamera hapa lakini ile nani laptop imezima. Sasa wazungu wakakuja wakaniambia, wewe kwa nini watu wanakufuata sana hapa? Na sasa tuna idea kama watu wameshakuwa 12. Wajamaika wawili. Mjamaika huyo ndio yuko force sana. Hata juzi nilikuwa naondoka, nimeondoka yani kwa kujificha. Nilichukua gari nikaenda nikamwendesha mtoto nikamficha mahali, alafu ile spot nataka kupaki mimi, anataka kupaki yeye, ananizuia mimi nisipaki gari. Mtoto wangu hapa ninapoongea hayupo kwangu, ana miezi 6. Alishakimbia hiyo nyumba. Gari alikuwa anatembelea ni mtoto wa miaka alikuwa na miaka 15 alipoanza kwenda shuleni sekondari. Wakaanza kumtafutia majambazi. Ni huyo huyo tu mtu mmoja Mnigeria, yani anafanya community ya watu wote kufanya huo ubaya. Lakini mimi kila kitu anachoandika kiko hapa kwenye makaratasi. Kila kitu ninachopata sikitupi, naweka usahihi. Hivi hata kama nilikuwa kipofu.
Nipe nione. See? Nimemnyanyua nimeona imeandikwa Fatuma. Alafu nikamwambia, is it your name? Mungu ananiambia no. You just ask the question. Who is Fatuma? Naona stories zinazotoka eh? Very dangerous story. Very danger story. Na amesafiri kutoka Uingereza na kuja kwa prophet. Huyu mama ameacha mwanae Uingereza na nyumba ina hatari.
Kamwache. Nataka uone Mungu hadili na mtu yoyote anayejionea huruma. Yaani yoyote anayesema hivi, oh, Mungu, yani ukimweka Mungu wa tano, Mungu atakuweka wa tano. Ukimweka Mungu wa kwanza, Mungu atakuweka wa kwanza. Unaona? Oh, njoo. Ulitujuaje tupo hapa?
Oh my God.
Umetumia TV gani kutuangalia?
Ni mwanamke mmoja mzungu and nilimpa lift.
Yes.
Nilipompa lift, nilimuona tu kama nahangaika, alafu akaniambia sijakula, alafu nikamwambia basi twende KFC, nikampa chakula. Akaniambia wewe ni mfanyakazi. Mimi nikamwambia mimi nafanya kazi ya kitchen, sikumwambia mambo yangu. Akaniambia kwa nini wewe mtu wa kitchen unaninunulia chakula? Nikamwambia niko na shida. Akaniambia aliyekununulia hii gari ni nani? Nikamwambia hii gari naendesha ni ya bosi yangu. Baada ya hapo nikamwambia matatizo yangu, sijamwambia kitu chochote, nikamwambia mimi hapa niko nahangaika, nilikuwa sioni miezi miwili na picha niko nazo hapo.
Yes.
Alafu nikamuonesha picha zile ambazo nilikuwa sioni.
Mhm.
Nikamwambia nilikuwa sioni, akaniambia sasa utafanya nini? Akanipa mafuta kutoka South Africa, Mecha One.
Yes. Uh-huh.
And then akaniambia uende. Tulipoenda Mecha One hakuwepo. Nikamchukua na yeye mwanamke huyo kwenda na nauli yangu, tukaondoka naye South Africa.
Kwenda kwa Prophet Bushiri.
Yeah, Prophet Bushiri. Tukamkuta Prophet Bushiri hayupo, na mimi sasa nilikuwa na biashara huku sasa.
Mhm.
Alafu na pale nyumbani najua kuna matatizo, nikaruka tena. Mtoto wangu akanipigia simu akasema, mama, huko kuna matatizo na nyumba, magari yako naona watu wanataka kuichoma. Mimi nikarudi. Alafu huyo huyo mwanamke tena akaniambia kuna nani? Kuna Shilo anaongea Kiswahili. Nikasema unaongea Kiswahili? Nikasema basi huyu hapa mtu umempata. Tukafungua.
Huyo ni mwanamke wa kizungu ambaye anaongea Kiingereza.
Mwanamke wa kizungu. Yes.
Aka introduce Shiloh kwenye YouTube.
Yeah. Yes.
Uh-huh.
Basi akaniambia tupige, akakuja kwa nyumba, nampenda kumpeleka, akapika kuja kwa nyumba, tukaomba, nikampelekea, anapenda KFC, nikamwambia twende tukakule KFC, nikamnunulia. Akaniambia sasa inapasha uende hapa kila 6 o'clock you need to pray. Nikaanza 6 o'clock kuomba. Siku nikakupigia simu alikuwepo, siku nipiga simu hakukuwa mtu anachukua simu. Akaniambia kama wachukui simu, wewe unajua Kiswahili?
Okay, my question. I want to ask you one question. Did you mean kwamba huyu mzungu anaongea Kiingereza?
Hajui kabisa Kiswahili. No, kabisa kabisa.
Hajui Kiswahili kabisa. Akakuintroduce Shiloh through YouTube.
Shilo. Yeye alikuwa na search kwa sababu anaambia which country you come from. Nikamwambia any church, I don't choose. Alafu siku moja nikawa naongea na mtoto wangu mkubwa, akaniambia are you speak Swahili? Nikamwambia yes. Basi mimi nikaacha hivyo. Yeye akaenda kwa YouTube ku choose everything, akapata wewe.
Shiloh TV. Oh, okay. Acha njoo nione. Njoo. Njoo nione. Moyo wako unaonekana umelia sana eh?
And nikisema
Njoo, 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 njoo. This one is for
hii hapa hii hapa ni polisi. Hii ni gari ya kwanza kabisa, wananiomba msamaha, ni waongo, wananiomba msamaha. Hii tulianza huu ugomvi miaka mitano, 2013. Wananiomba msamaha kila gari inapoharibika. Sijui ni ya mtoto wangu hii, naomba nisome. Hii ni ya hiyo ya mtoto wangu.
dear Mr. Kapingo.
Mtoto wangu alikuja mwanamke akamchoma na kisu, huyo Fatima Tayo Minuni. Sasa hapa wanasema hawajaona kamera. Mimi nikamwambia kama mjaona kamera, mtoto wangu mmemchukua picha na tena mmemchoma, amechomwa na kisu. Hapo wamesema wamekataa. Hapa ya juzi Wametaka kunifukuza kwa nyumba, wananiambia unabidi ulipe nyumba cash kwa mwezi niweze kulipa milioni 2 kwa mwezi. Nikawaambia sina hela. Wakaniambia tunakutoa kwa siku hiyo. Basi ikafika siku hiyo nikawaonesha, nikatoa hela, sijui hela ya milioni 12. Nikawaambia hii hela nawapeni kwa 6 months. I think barua ziko hapa. Hiyo ni walikuwa nadai, ngoja nione bili nilikuwa nalipa. Iko hapa.
This one is for please quote the invoice number on
Hii hapa ndio walinikataa, waliniambia, angalia hapa. Nimelipa over mpaka wananiambia hii ni hapa ni milioni 16 ambayo mimi nitakwenda.
pound 2660.
Your balance it is in credit of you weekly. Azmini hela yangu bado iko pale milioni kama ngapi nikichange kwa pound. Wakaniambia, so where do you get, kwa nini umepata pesa? Nikamwambia mimi ni business. Niko na card, niko na everything, nahangaika hii nchi na bado mnanisumbua na bado mnanitesa. Wakanyamaza. Nataka kununua nyumba, wakaniambia hatuwezi kuruhusu. Kwa banki yangu yote waka cancel yote hela, nina 2 pound. Business card haina hata pesa. Nilienda kwa bank naangalia naona hela. Nikawauliza, ni kuna yule mwanamke ambaye Fatima Tawe Minuri anadili na housing officer. Anadili na house officer. Na biashara nilikuwa nayo hii hapa, wakasema stop. Wakaenda kwa TV ambaye mimi nilikuwa na supplies cosmetic shop, nilikuwa na supplies cosmetic. Sasa hawa watu hawa walishawafanya, wakaniambia hii kitu ni legal. Hiyo ni uongo. Nikaanza biashara ya kuuza nani Ghana, wanaita Pamdiam. Wakanistop. Pamdiam wakanistop. Alafu nikaenda kwa bank nikamwambia hela yangu hamna. Wakaniambia insurance wewe unalipa from 1 year. Everything you pay. Where do you get money? Nikawaambia mimi ni mfanya biashara nahangaika. Wakaniambia tuna seize everything yako. Mimi nikamwambia sawa. Hapo ninapokaa kwa nyumba, nawaambieni watu mlio hapa wote mnaniangalia, hakuna mtu ambaye ameteseka. Nimesikia alikuwa anasema usiogope mtu yoyote. Mimi nilikuwa siogopi bunduki, mimi nilikuwa siogopi mchawi. Nikakuonesha picha ziko hapo, wachawi, nikwambia wa Nigeria wanakuja ananitilia uchawi mbele yangu na napiga picha hata ajali, na mimi namwambia sina uchawi lakini Mungu atakuwepo. Niko na mabarua hapa mengi ambayo siwezi kusema niwe naongea kwa mdomo, nataka kudhibitisha vitu ambavyo niko hivi. Hajaona vitu vingi, kuna picha ambayo nilikuwa vipofu, nilikuwa nini, yeye ataviona sasa hivi. Ni vitu vingi viko hapa nimevibeba. Na mtoto wangu
Okay, ulikuwa kipofu for how long?
hana 2 months.
2 months. Huoni dunia.
Sioni. Wakanipa huyo mwanamke ndiye aliponiona macho, ndio akanitumia hiyo mafuta ya shabashibushe nikaona. Na mtoto wangu hana private part sasa, ana mwaka mmoja na miezi, yuko huko UK.
Yuko wapi? Hana private part.
Ana wa kiume. Ananiita mama. Alikuwa anaendesha alikuwa na wa kwanza.
Hana private part. Mtoto wako wa kiume. Mpigie, tunaweza kuongea naye tumuoteshe.
Simu yangu iko haina nani.
Hana credit.
Haina charger.
Charge. Unaijua namba?
Naijua namba yake na sijui kama nitaikumbuka. Anabadilisha namba.
Okay, umeona eh? Mama, dada, unaitwa nani?
Naitwa Faye.
Unaitwa Faith.
Ndio.
Okay, nataka kwanza nimshughulikie Fatuma saizi.
Hey!
Shiloh International Ministries Tanzania chini ya mhubiri wa kimataifa Nabii Frank Julius Kilawah inakuletea mkutano mkubwa wa kinabii katika mkoa wa Mwanza. Mkutano utafanyika katika viwanja vya Furahisha Mwanza mjini. Ni kuanzia tarehe 28 mwezi wa 7 hadi tarehe 30 mwezi wa 7 2016. Walete wagonjwa mbalimbali kama vile ukimwi,
HIV negative. HIV negative. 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 Only HIV negative. My daughter, now you are free, si ndio?
kisukari, kansa na mengine mengi. Mungu atawaponya. Waimbaji mbalimbali watakuwepo: Shiloh Miracle Band, Martha Mwaipaja. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba ya simu ifuatayo 0718848419. Usipange kukosa.
Nataka nifanye maombi hapa. Kama unaamini kuna watu ambao wanakuloga, nataka nikisema amen awe huyo mtu ani apukutike. Na kama kuna mtu anakunyanyasa kwa ajili ya cheo chake, kwa ajili ya fedha zake, kwa ajili ya vyovyote, aishivyo Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, asubuhi ya kesho hataiona. Asubuhi ya kesho haioni. Ripayete ribo koria basa. Mungu uliyechukua mama yangu nikiwa mdogo, ukamchukua baba yangu nikiwa mdogo, sijafaidi raha ya baba wala raha ya mama. Uliwabeba ukijua kabisa familia tunayotokea haina msaada, uliwabeba hawa watu. Mimi sina baba wa kwenda kusemelea, sina mama wa kwenda kusemelea. Wewe unayejiita ni baba wa yatima, mume wa wajane, umeninyenyua kwa ajili ya kusanyiko hili, ukiamini hawa waliokaa kwenye viti wamepanda na ndege, wamegharamia ticket and everything kwa ajili ya kuja hapa, wamekuja kwako. Mungu, ninachokifanya kwa huyu mama Faith, kwa ajili ya Fatuma na wale wengine wa Uingereza, kabla hujaanza kufanya kwa Fatuma, utafanya kwa walioko kwenye mji huu wa Tanga, kwa fedha zao, kwa vyeo vyao, kwa vyovyote, rapoyete rishomante koria segia korimandea reiza koi kendeio soika maea ropoia ziondoi poroinda azao koria baseke rinda rabo kori seinda rioko poinda ria rioko zaika manda koinda rabo soi ribo sheka mande rimondo koiza poiza maenda maenda poi reia soia maanda koi rikosheka koria poinda rimosho ribasaika ropoye rishanda rie rio ria riaz robo rima rie zindi koi para rikoo rimanda koriba seki rishoko torobosha tabarabasa. Kwa fedha zao, kwa cheo chao, wamezulumu vya kutosha, wameiba vya kutosha, wameua vya kutosha. Hii ni mahakama Bwana Yesu ambayo haina rufaa. Kaa leo kwenye kiti cha hukumu, hukumu miungu inayotutesa, hukumu wachawi wanaotesa. Kama ulivyosema, wasiotaka kutawaliwa na wewe wafe, wachinjwe mbele yako. I Prophet Frank Julius Kilawah, uliyeninyenyua ripoyeta matarabashaka koria porina rabashe tetetete ribo korinda reboshoto ribakayandare rikasaya koripanda roboshe rindaye rikoso rimbanda rekindayozoko parabosamanda.
Kila kikao kilichokaa against mwanangu yoyote aliyoko mahali hapa, kila kikao against me, Prophet Frank Julius Kilawah, I Prophet Frank Julius Kilawah, uliyeniondolea wazazi wangu nikiwa mdogo, hukutengeneza nafasi ya mtu mwingine kunisaidia isipokuwa wewe. Today God, today God, you God, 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 God. Ripoyeta rapayete, rishandarapopopo, koria pasete. Kwa umoja wa dini yao yoyote, kwa cheo chochote, kwa fedha yoyote, kwa cheo chochote, mimi ni Prophet Frank. Mungu angalia, sina faili mbele zako. Kama sina faili niambie sina faili, ili nitafute kwa shetani kama alipo nisaidie shetani. Lakini kama nimeitwa kwa jina la kwako leo, watu wote walioweka kiburi chao, walioweka kiburi chao, walionyenyua kiburi chao kwa fedha, kwa sadaka, kwa vyovyote vile, kwa rushwa yoyote iliyofanyika mahali pasiri na iliyofanyika mahali pa wazi, kwa ajili ya dhuluma, kwa ajili ya wizi, kwa ajili ya chochote, Mungu uliyeniita, Mungu uliyeniita, ulimwambia Mordekai amnyenyue Hamani ambandike kwenye mti yeye na nyumba yake yote. Repoyeta yatarabo shendarabo koriabasa mandaraba kuribasiki. Waliokuja mahali hapa Mungu hawana sehemu ya kukimbilia. Waliokuja mahali hapa hawana sehemu ya kulilia. Leo ni majibu ya kwao. Wachawi wote waliojiinua kwenye familia zao, wachawi wote waliojiinua kwenye familia zao na vyeo wanavyovitumia kukandamiza maisha ya kwao, ninatangaza sahihi, ninatangaza sahihi, ninatangaza riboshende ribokori, ninatangaza rabosoko mondo, ninatangaza rabokori ya zindi, ninatangaza rabokori ya pase, ninatangaza rindo rekeye ripasha koripaye rimandeye koria pasa korindi ribopopo seke makatarabaseke. I, Prophet Frank Julius Kilawah. Kokote unakokanyaga, kokote unakoenda, nataka uelewe, nataka ufahamu, mimi ni Prophet Frank, na adui zako waelewe kwamba Mungu ameuza kesi yao kwangu. Sikukuita hapa ushuhudie adui zako wakistawi. Nimekuita hapa ushuhudie adui zako akiondoka mbele yako, mmoja baada mwingine, mmoja baada mwingine. Ndicho ambacho nimekuitia hapa. Hautaweza kujijua kwa nini upo hivi. Hauna uchungu wa kutosha kwa sababu hujajua umenyang'anywa kipi. Lakini siku Mungu akikufunulia ukaonyesha ulichonyang'anywa, hasira yako itakuwa kubwa sana. Kubwa sana. Kubwa sana. Maombi niliyokuombea kama malaika watoshi, kiburi chao tutakitumia hicho, na malaika watakibeba hicho kiburi.
Shilo International Ministries Tanzania inayoongozwa na Nabii Frank Julius Kilawah inapenda kuwatangazia matawi yake kama ifuatavyo. Makao makuu ya Shilo yapo Tanga mjini chini ya Resident Pastor Afulile Lamsi. Tawi la Mbeya, Bishop Bright Mashauri Mfinanga. Tawi la Iringa, Pastor Ugeni Sanga. Hatuna matawi mengine zaidi ya hayo. Onyo: kwa mawasiliano zaidi au mchango wowote, tumia namba zilizopo kwenye vipindi vyetu kwa kuepuka matapeli.